Ni nani alileta hii kitu? Nani alileta hii kitu, Obinna?
Wajir, is it the Wajir East MP?
Nani alileta hii kitu? Lazima, lazima mjuange nani aliletea nchi vitu fulani, ndio mjue nani anatuweka kwa shida, nani anatusaidia. So nani aliileta? The MP for Wajir East.
Wajir. Wajir East.
Anaitwa nani?
Daud. Is it called Daud?
Anaitwa Aden Daudi Mohamed.
Daud. Yeah.
Now this is where it gets interesting. Huyu jamaa huyu mwenye unaona anaitwa Aden Daudi Mohamed ni nani? Usipojua huyo jamaa uta understand. Sheria mbaya huletwa na watu werevu. Hiyo ndio kitu hawajawahi jua.
He's a lawyer.
Yeah, not just a lawyer. Huyu jamaa in 1988 aligraduate from Kenyatta University na degree in what? Economics. Meaning anajua mambo yote kuhusu uchumi. Unaona, na tulikuwa tunasema economic growth and economic development.
Development.
Kumaanisha anajua vizuri kabisa. 11 years later, huyu jamaa akagraduate in Canada na degree ingine in international, hapa ilikuwa econ, aka international business development. Unaona huyu jamaa vile ni mwerevu, ametoka ameenda majuu, ameenda kufanya degree ingine. In 2003 huyu jamaa akagraduate na degree fulani in the US inaitwa nini? JD. Na unataka uangalie hii kitu sana. Hii JD ni Juris Doctor, inaitwa Juris Doctor. Kama hujafanya degree yoyote, unafanyanga undergrad ya law inaitwa LLM. Lakini kama ulifanya degree already uko nayo, unaendaga unafanya Juris Doctor. Now there is something very special na huyu mtu alifanya hii kitu. Unajua anafanyanga kazi wapi? Mtu alifanya Juris Doctor, mtu uko na Juris Doctor anafanyanga kazi where deep knowledge on legal issues is an asset. Obinna, nataka uangalie, that is how it is defined internationally. Yani ule jamaa anafanya kazi mahali knowledge ya sheria, na si hii sheria ya kawaida hii ati Obinna amfanya makosa mshiki. Hapana, wale watu wanatengenezanga sheria kwa dunia, wale watu tengeneza zile contract mbaya. Unaona zile contract zenye wasanii ulia ati oh, nilipewa, watu hutengeneza ma contract ya vitu kama Sony. Unasikia ati msanii wa Kenya alisign contract, alafu anashangaa, ai bana, tena wamechukua vitu zangu zote. Ni hawa wasee ndio hutengeneza hizo vitu. In 2007 huyu jamaa aligraduate from KSL. Sasa akaweza akakuwa admitted to the bar as an advocate of the High Court of Kenya. Sasa anaweza practice in Kenya. Unaona tuna deal na nani? Nataka nikuambie huyu jamaa ni nani. Wacha niilete home, sijui nitakuleteaje home. Huyu jamaa ni kama ile movie ilikuwa inaitwa Money Heist.
Yeah.
Huyu jamaa ni kama professor. Kama vile professor alikuwa mwerevu. Huyu jamaa ni kama Walter White kwa Breaking Bad. Huyu jamaa ni kama Saul Goodman kwa Better Call Saul. Huyu jamaa ni kama Michael Scofield kwa Prison Break.
Scofield.
Huyu jamaa ni kama nani? Ni kama kwa ile last election, mnakumbuka last election ya 2022, kuna jamaa ilikuwa inasemekana alikuwa Kenya, alikuwa anaitwa nani? Jose Camargo. Mnakumbuka hiyo jina? Huyu jamaa ni kama huyo. Like these are people who wako na uwezo ya kufanya damage na waende na msiwahi notice mpaka siku yenye sasa mtaanza kufeel hiyo damage. So ndio maana tunajibu nani who. Ukishajua ni nani alitengeneza sheria ama ni nani alifanya kitu fulani, utajua una deal na nani. So nilikuwa nataka ujue hiyo. Why? Kwa nini walitengeneza hii sheria? Sasa hawa wasee walisema, hii ndio sababu tunaleta haya mabadiliko. Okay, akasema Obinna, tulifanya mabadiliko ngapi? Alisema alikuja kwa hiyo kitu aliwaambia, hata sikutaka kumsikiza.
Alisema they changed on the child pornography. They changed on cultism, mambo ya madini dini. There was one more. There was one more. There were just like three areas that he spoke about.
You see, he lied.
Cult,
So
the amendment.
number one, hizi ndio changes, hizi ndio mabadiliko walileta. Hawakuguza ile sheria, unaona vile iko, hawakuiguza, hawakutoa chochote. Ile ya 2018 hawakuguza chochote, alienda akaongeza. So alienda akafanya hivi, akaenda section 2 ya ile sheria original. Section 2 akaleta change ya kwanza. Nataka uone vile alituleta polepole. Akasema hapa kwa section 2, unajua sheria vile imetengenezwa, imetengenezwa hivi. Hiyo sheria imetengenezwa hivi. Part 1 ni nini? Part 1 ni preliminary. Part 2 ni the commission, hiyo the National Cyber Crimes and Cyber Crimes Coordination Committee. Part 3 ni offenses. Part 4 ni investigation of offenses. Part 5 ni international cooperation. Nitakupatia hiyo vitu yote sasa utaelewa. Part 6 ni general provisions. Alafu part 7 ni provisions on devolved power. Hiyo utakuja kuelewa na kuambia nini. Alafu part 6, part 8 ni schedules. So hapa kwa part 2 nataka ujue alifanya hivi. Kwa section 2 alienda akasema tuna broaden the meaning of the word, the definition of the word access. A very simple thing. Tunaweza ishi bila hii. Yani tu kuhakikisha yani wabunge wako na vitu ya kudebate na nyinyi, yani unaona kuwachezea tu. Akasema ya pili, we are introducing, tunaleta ka paragraph kengine kenye kata broaden the meaning of the words. Akatuenjoy hapo akatuambia SIM card.
Yeah, the fraud and the swap.
Wakadefine SIM card. Now already SIM card ilikuwa defined in Kenya kitambo sana. Hata bado wamesema, hata ukienda uisome, amesema bado wana maintain meaning. So walileta ya nini kama walikuwa na change? Ni kutuchezea tu. Alafu akasema tuna change jina ya tunaleta meaning ya virtual account. Ehe. Akasema ingine tunaleta another definition ya kitu inaitwa Terrorism Act. Umesikia terrorism?
Yeah, that was there. Yeah.
Lakini hii Terrorism Act, huyu jamaa hakuna kitu alileta. Ukienda vile ameiexplain anasema ukienda kwa interpretation, ukianza tu kusoma hiyo sheria, anasema itakuwa defined kulingana na Terrorism Act vile ilikuwa. So hapa na hapa hajachange chochote. Alafu amekuja akasema kuna kitu kingine alisema hapo amechange. Oh, identity theft. Identity theft, umekuja umechukua mavitu za watu na nini na nini una. So ili bado hii ni kutuchezea tu. By the way, hapa hakuna kitu ya maana alileta, ni kutuchezea tu. Yani hii sheria, wacha nikurahisishie, ilitengenezwa na watu wenye wanajua, wanajua na wanajua sana, lakini wakapea watu wataipromote wakuwa watu wenye hawajui, hawajui na hawajui sana. So kuna confusion. Mwenye aliitengeneza anaangalia tu hivi anacheka, anasema cheki hao mafala. Wenye wanakuja kuidefend hata wajui wana defend nini. Namba hii ilikuwa change number 1, hii ni ya kwanza. Change ya pili walikuja wakasema kwa section 6. Hii sasa ndio shida inaanzia. Si ametufula hapa. Hapa ndiye ameanza kuficha maneno sasa. Amekuja kwa section 6, na hiyo section 6 ndio hiyo NC4, National Cybercrimes Coordination Committee. Cyber Crimes Coordination Committee. Amesema, sikia vile ameisema, ameiweka. By the way, nataka uelewe hivi, sheria ambayo inatengenezwa na lugha mzuri. Hakuna siku sheria itasema ati Obinna unajua tunakufunga. No, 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 inakuwaga if a person does A, B, C, D, he or she is liable to a fine of, like, it is ni very nice. Sasa kwa hii NC4 amesema whereby the NC4 imepatiwa an additional function. Guys, msijali, ni additional function to do what? To give directives on. Nataka uunderline hii kitu na ujue hapa ndio nchi yetu iliharibikia sasa. Hii ndio inataka kutugeuza tukue Tanzania. Hii word yenye unaona, hii ndio change alitaka. Hakuna kitu kingine walitaka na hii sheria. Hizi to give directives on what? Websites and applications that are not accessible where? In Kenya. Not accessible. Nataka sasa ndio tutaiangalia vizuri. Not accessible in Kenya. The devil hides in the details, Obinna. So I saw you. The devil hides in the details, and I'm going to show you. To give not accessible in Kenya. Now ati ikikuwa proved ina promote nini? Pornography, terrorism. Nasikia vile ina sound poa. Akisema terrorism unafikiria ni Al-Shabaab. Wacha sasa nitakupeleka uone Terrorism Act ya 2012 inasema terrorism ni nini. So terrorism, alafu akakuja akasema hata msijali hata iwahusu. Alafu Extreme religious and cultic practices, si ndio? Ah, very well. Sasa hapa najua nikipeana hawa watu wa mafala mafala watasema hiyo vitu kama za kina Pastor Ezekiel, sasa anaitwa nani? Mackenzie.
Yeah, Mackenzie.
Itaisha. No.
Aya, you know how we explained for this one?
Yeah.
They said this to give directives on websites and applications not accessible in Kenya.
Yes.
Walisema unajua kuna watu wako outside the country. They are planning to attack the country.
Very nice. Very nice.
So we need to have a way to defend the country from external.
Very nice. Very nice. Sasa nataka uelewe hapa, hapa ndio shida yote iko. Hii ndio itachoma nchi, hii ndio itafanya tusikuwe na elections 2027, hii ndio itafanya mtakuwa mnaokota watu 1000 wameuliwa na hakuna mahali mtaenda. Ndio hii sasa. Hii ndio itatufanya tukue kama Tanzania kitu imefanyika. Nataka uangalie hivi, nataka uangalie kitu na very keenly. Kwa hiyo sheria yote ukiisoma hiyo ya 2018, hakuna mahali popote chochote itafanyika kwa mtu yoyote bila kutumia nini? Court order. Hata tukisema Oga ako ni, Obinna ako kwa, ni terrorist na nini nini whatever, lazima kukuwe na court order ndio tukufanye nini? Tukuinvestigate na ndio tukuprosecute. Kwa hii wametoa court, sasa court hakuna. So what is a directive? Nani anaweza Google meaning ya directive? Directive inamaanisha ni order to be complied with. Hii directive si ati ni suggestion. Hii ni order. Hiyo yenye unasikiaga the court hereby issues a directive, ama sijui this committee has issued a directive.
Directive, an official or authoritative instruction.
Authoritative. Si mchezo. Hii ni yenyewe. Unaona amesema directives on websites and web and applications, ndio? Obinna, nilikuwa naona watu wanasema ati hii sheria ni yenye, hii sheria kama unaisupport, kama unaipinga, hii ni kama labda wewe unataka kuwa bully. We ni account yako. Obinna, they are not targeting accounts. Hawana haja na account yako, wanajua wakikufungia account yako watakufungia aje account yako. Na Google si haijatengenezwa na serikali ya Kenya, TikTok haijatengenezwa na serikali ya Kenya, na hizo social media na YouTube and whatever ziko na community guidelines yenye usipo comply already wenyewe wanakufanya nini? Wanakutoa, si ndio? Iko na ni international. Sasa since wanajua hawezi fanya hivyo, hawezi toa akaunti yako, hawezi fanya ya nani, wakasema hii committee wanataka kuiongezea nguvu ya kufanya nini? Website na applications zikuwe inaccessible where? In Kenya. I hope sijakupoteza.
Niko na wewe.
What is a website? Is YouTube a website or an app? It's both a website and an app. TikTok is both a website and an app. Kumbuka wajasema nini? Accounts. Nilikuwa nasikia watu wanasema ati oh, accounts, accounts. Hakuna siku watadelete account yako kwa sababu government cannot. Twitter haiwezi sikiza ati serikali ya Kenya imesema itaki account yako waitoe. They don't care. Kenya is just a part of a small market that they serve. Wewe sema tunajua tunasikiza kenye NC4 imesema. No, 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 no. So this is what they are saying. They want to give directives on websites and applications yenye wanasema zina support hizi vitu. Unajua hii pornography already iko address kwa hiyo sheria ya zamani. Iko already, si ati wameleta hii si new, hii iko already, ni kutuchezea tu. Hii terrorism, unajua terrorism ni nini? Acha nikupatie example ya terrorism kulingana na sheria. Terrorism ni kitu yoyote tu yenye wewe unaweza fanya na social media yako ama mahali popote yenye inaweza kufanya watu waogope mahali fulani. Useme watu wa Eldoret hii weekend mnakufa, hata imesemekana kuna Mungiki watakuja huko mkufe. Unaona hiyo kitu unafanya si ina cause terror? Hiyo ni terrorism. Ingine ni hata kushare, unaona kushare images. Sema watu wamekufa mahali, umepiga picha. Hiyo sheria inasema haufai kushare hizo picha bila idhini ya National Police Service. Lakini unaweza share kama facts ni correct. Umeunderstand mpaka hapo? Ingine ni hoaxing. Hoaxing ni ile yenye ati ni mchezo unasema ati watu 50 walikufa Nyalenda. Sasa unaona watu wanaogopa. Hiyo ni terrorism. Terrorism ni kama kusema Tutachoma manyumba za watoto wa ma MP. Hiyo ni terrorism. Hizo vitu mnasemea wapi, Obinna? Mnasemea online, si ndio?
Yeah.
Tayari hii sheria vile ilitengenezwa 2018, ilitengenezwa in a way that ukijaribu kusema hivyo, tayari imeshatengeneza njia yenye utakujiwa, utashikwa na utakuwa charge kulingana na hiyo sheria. Na hizo vitu zote zenye unaona hiyo, sijui ati fine, sijui nini, zote ziko kwa hiyo sheria ya kitambo. Sasa ukisikia to give a directive on, hii ndio imetuweka kwa shida, because they are supposed to say give directives to. Si wana feel huu ni Obinna ameleta shida, let us report him where? Aliisemea wapi? TikTok. Tumreport wapi? TikTok. Lakini si TikTok already iko na hiyo nini, watu wanaweza kureport. You don't need government, and TikTok does not recognize that this is a government. Au wana take to like it's a report on an account. Wanaona hatutaki kufuatana na individuals, watatushinda. Unajua kwa nini hii sheria imeletwa? Imeletwa ndio ni kama yani una argue na mtu, si ndio? Akiona unamshinda anakublock. Ni kama bosi wako amekukosea, alafu amewakosea, alafu mkisema hapana, sisi tunataka haki yetu na nini na nini, anawavuta kazi. Umeelewa sasa? So hii directive yenye unasikia inaweza fanya tu kazi mara tatu. Itafanya kazi wakati kuna maandamano. Wanasema hapana, vijana wana incite watu to violence, because ukienda kwa hiyo sheria mzee, hiyo sheria yenye iko tayari, article nini, section 22, 23 na 27 zimefanya nini? Zimeaddress hiyo mambo. Hii ina address false publications, also false news, na hii ina address cyber harassment. Unajua cyber harassment ni nini? One of them. Unakumbuka ile wakati ile maandamano ya 2023, ule MP alikuwa anaitwa nani? Kimani Ichung'wah. Alikuwa anasemanga ati tutaenda kwa hiyo shamba ya nani? Uhuru Kenyatta.